Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Cartoons TZA, na leo ni ripoti kutokea katika jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo limeendelea na operation maalum ya kupambana na vitendo vya kihalifu katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 25. Mbali na hilo, pia jeshi la polisi limefanikiwa kumuua jambazi mmoja aliyefahamika kwa jina la Kilambo Obale ambaye ni mkazi wa Chanika mwenye umri wa miaka 44.
Leo tena kwa mara nyingine tumekutana hapa ili tuweze kuwapa taarifa na mrejesho wa kazi ambazo zinafanywa na Jeshi la Polisi Kanda maalum katika operation inayoendelea dhidi ya uhalifu na wahalifu. Katika taarifa ya leo tuna jumla ya watuhumiwa 25 ambao wamekamatwa baada ya kuwa tumefanya presi ya mwisho, na watuhumiwa hawa ni wa matukio mbalimbali. Katika tukio la kwanza, Jeshi la Polisi limefanikiwa kupata silaha moja aina ya shotgun na vile vile kuuawa kwa jambazi ambaye alikuwa anamiliki silaha hiyo. Tukio hili limetokea jana tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka wa 2021 majira ya saa 5 usiku kwenye fukwe ya bahari ya Msasani. Lakini chanzo cha tukio hili ni kukamatwa kwa jambazi mmoja aliyejulikana kwa jina la Kilambo Nyasairo. Jambazi huyu alikamatwa maeneo ya Chanika kufuatia ufuatiliaji mkubwa ambao ulitokana na matukio yake ya kijambazi hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia kule mkoani Mara, wilaya ya Tarime, ambapo amekuwa akijihusisha na ujambazi kwa kipindi kirefu. Baada ya kukamatwa na kuhojiwa, aliweza kuelezea ni wapi alipoficha bunduki ambayo anaitumia yeye pamoja na wenzake. Hivyo alifikisha askari katika eneo la Msasani kwenye fukwe ya bahari ambapo alikuwa amefukia silaha hiyo, na katika uchimbaji silaha hiyo ilionekana. Lakini bahati mbaya, jambazi huyu kwa kudhani kwamba askari wanapenda zaidi silaha kuliko yeye, alikurupuka na kuanza kukimbia kuelekea baharini. Ndipo askari walimshtua kwa risasi hewani, hakusimama, na baadaye alipigwa risasi mguuni na nyingine kiunoni ambazo zilisababisha kuvuja damu nyingi na alifariki akiwa anapelekwa hospitali.